Kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Kama mtakumbuka, mnamo tarehe 27 Mei 2024 katika uwanja wa shule ya sekondari ya Popat Lat jijini Tanga, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Adolf Mkenda Mbunge alizindua miongozo mitano ya utoaji mikopo ya ruzuku kwa mwaka wa masomo 2024-2025 ambayo utaanza baadaye mwezi Oktoba mwaka huu. Kwa manufaa ya wasomaji na wasikilizaji wanaotusikiliza na wafuatiliaji wa taarifa zenu, naomba nitaje miongozo ambayo Mheshimiwa Waziri alizindua tarehe 27 Mei 2024. Miongozo hiyo ni kama ifuatayo. Mwongozo wa utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa shahada ya awali, yaani bachelor, kwa mwaka 2024-2025. Mwongozo wa utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa stashahada, yaani diploma, kwa mwaka 2024-2025. Mwongozo wa utoaji mikopo kwa stashahada umahiri katika mafunzo ya sheria kwa vitendo 2024-2025, yani postgraduate diploma in legal practice. Mwongozo wa utoaji mikopo kwa stashahada umahiri, uzamili na uzamivu, yani postgraduate, masters pamoja na PhD, na mwongozo wa utoaji wa ruzuku za Samia kwa mwaka 2024-2025. Kwa hiyo miongozo hii ni kwa mwaka ujao wa masomo wa mwaka 2024-2025. Ndugu wanahabari, tuliomba tupate fursa ya kukutana nanyi leo ili kutoa taarifa kwa wanafunzi, wazazi na walezi na wadau wetu wote kuhusu hatua zinazoendelea baada ya Mheshimiwa Waziri kuzindua miongozo yetu pale Tanga siku ya Jumatatu tarehe 27 mwezi Mei mwaka 2024. Kwa hiyo naomba nieleze machache masuala yanayotekelezwa na yanaendelea kutekelezwa baada ya kuzinduliwa kwa mwongozo huo. Kwanza, ndugu wanahabari, katika mwongozo wetu tuliweka miongozo kwenye tovuti yetu ya Bodi ya Mikopo kama tulivyokuwa tumeahidi, na miongozo hii iliwekwa mnamo tarehe 1 Juni 2024, na miongozo hiyo ipo katika lugha ya Kiswahili, Kiingereza, ili yani kwa lugha zote mbili ya Kiswahili na Kiingereza, ili wadau wetu wakiwemo wanafunzi, wazazi na walezi waweze kuisoma na kuielewa. Tunasisitiza wanafunzi pamoja na wazazi na walezi waipitie miongozo hii, na tunasisitiza pia wanapoomba mkopo kwanza kusoma miongozo na kuzingatia maelekezo yaliyopo katika miongozo hiyo. Ndugu wanahabari, kama nilivyosema awali, miongozo hii ipo katika mtandao na ipo kwenye mtandao wetu wa Bodi ya Mikopo. Yani narudia tena na naomba muinakili hii website yetu ni www.hesb.go.tz, na vile vile iko katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pia kwenye website yao. Hivyo basi, naomba nitoe msisitizo na kuomba vijana wetu na wazazi pamoja na walezi kupitia mwongozo kwenye mtandao na vile vile kufuata maelekezo yaliyomo ndani. Moja ya maelekezo hayo ni muda wa kuomba mkopo kwa njia ya mtandao wetu wa Online Loan Application Management System, yani OLAM, kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Dirisha la kuomba mkopo sasa hivi limefunguliwa wazi na litakuwa wazi kwa siku 90. Hii ni kwa mara ya kwanza tumeisogeza mbele ili kusudi tuwape muda zaidi vijana wetu wapitie na vile vile waweze kujiridhisha na wafanye waombe mkopo kwa uangalifu na kwa umakini ili kila mmoja wetu apate fursa ya kuomba mikopo hiyo. Kwa uzoefu wetu tunadhani kwamba siku 90 zinatosha, na kwa kuwa muombaji amejiandaa na nyaraka zote muhimu anazo, itamchukua kwa kiasi cha dakika 40 kuweza kujaza na kukamilisha maombi yote kwa njia ya mtandao. Hivyo tunaomba tuwasisitize wazazi, walezi pamoja na wanafunzi wapya kuzingatia muda uliotolewa, na hatutarajii kuongeza muda baada ya Agosti 31 mwaka 2024. Hii itakuwa ni muda wa kutosha kabisa kwa vijana kuweza kufanya maombi hayo kwa kupitia mtandao. Ndugu wanahabari, kuhusu utaratibu wa kuomba mkopo hakuna mabadiliko kama miaka iliyotangulia, yani hakuna tofauti na miaka iliyotangulia. Hivyo kuanzia tarehe 1 Juni mwanafunzi ataomba mkopo Na anapaswa kufuata utaratibu ufuatao. Kwanza, kuingia katika mtandao wetu wa Bodi ya Mikopo na kubofya sehemu ya maombi ya mkopo, yani loan application. Kisha la pili, atajisajili kwa kutumia namba yake ya mtihani wa kidato cha 4 na kufuata maelekezo yanayofuatia baada ya hapo. Vile vile, la tatu, tunamkumbusha kila mwombaji kuhakikisha namba ya mtihani wa kidato cha 4 anayotumia kuomba mkopo iwe hiyo hiyo atakayotumia katika udahili chuoni kwake. Sasa ndugu wanahabari, kuna mambo ya msingi ambayo kama nilivyoeleza awali ni ya kuzingatiwa kwa waombaji wa mkopo na ruzuku. Hata hivyo, katika kuzingatia uzoefu wetu, tungependa kusisitiza mambo haya yatiliwe maanani, especially kwa waombaji wapya wa mikopo. Mambo hayo ya kuzingatia ni kama yafuatayo. Kwanza, kwa wale waombaji wenye namba ya NIDA watapaswa kuweka au watapaswa kuiweka hiyo namba wakati wa kuomba mkopo huo. Hata hivyo, kama muombaji hana, basi anaweza kuendelea na maombi bila namba hiyo ya NIDA. Nadhani ndugu wanahabari tumefahamiana hilo. La pili, muombaji mkopo yoyote atapaswa kuwa na akaunti ya benki aliyofungua katika benki aipendayo. Ni muhimu kukumbusha kuwa muombaji mkopo ahakikishe majina yanayosomeka kwenye akaunti ya benki yanafanana na majina yaliyomo katika namba yake ya kidato cha 4. Hii ni kupunguza yale malalamiko kwamba mimi nimeomba mkopo lakini sijapata au mkopo wangu umechelewesha, kwa sababu moja katika changamoto ambazo tunakutana nazo ni hiyo tofauti ya majina baina ya yule anapoomba na jina lake kwenye akaunti yake ya benki. Kwa hivyo tunaomba jina atakalotumia benki ndio hilo hilo atumie katika maombi yake ya mkopo. La tatu, muombaji mkopo ambaye anapata msaada katika kituo cha huduma ya internet ahakikishe na apitie maombi yake ili kuhakikisha maombi hayo yamefanywa kwa usahihi na ukamilifu. Sasa labda nitoe takwimu kidogo za fedha za mikopo ambazo tumetoa mpaka sasa. Kama ndugu wanahabari mnavyokumbuka, kwa mwaka huu unaoanza wa 2024 na 25 serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 787 kwa ajili ya mkopo na ruzuku kwa wanafunzi takriban 250. Hili ni ongezeko kubwa kulinganisha kwa mwaka uliopita, na idadi hii imeongezeka ya wanafunzi imeongezeka kutoka 224,000 ambayo ni kwa mwaka 22, 23, 24 kwenda hadi 250,000. Ongezeko hili kwa mwaka huu unaoanza wa masomo ni takriban wanafunzi 25,944. Wito wetu kwa wanafunzi wanaomba mkopo ni kuhakikisha wanatimiza wajibu wao kwa kusoma miongozo ambayo tumeitoa tarehe 1 Juni hadi tarehe 31 Agosti, na vile vile kuzingatia wakati wa mkopo, wa maombi ya mkopo. Kama nilivyosema awali, itakapofika Agosti 31 hatutatoa tena muda wa ziada wa kuomba mkopo. Vile vile, ndugu wanahabari, tuna kituo chetu cha simu ambacho tunajiita Bodi ya Mikopo Call Center. Tunafahamu kuwa katika kipindi cha uombaji mkopo wanafunzi hao wanaweza kuwa na maswali, maoni au vile vile watahitaji mwongozo. Kwa hiyo tutakuwa na kituo chetu cha simu au call center ambacho kituo hichi kitakuwa kinafanya kazi na kitakuwa kipo wazi kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 11 jioni. Wanafunzi na wateja wetu, yani kwa maana kukusudia wateja wetu wote, wanaweza kupata huduma kwa kupiga simu namba ifuatayo. Naomba ndugu wanahabari mnakili: 0736 66 55 33 au kutuma ujumbe wa WhatsApp kupitia namba 0739 66 55 33. Pamoja na huduma hiyo ya call center, vile vile tutaendelea kupitia na kupokea maoni na kufafanua masuala mbalimbali kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, yani social media iliyothibitishwa, yani verified account ya Instagram, Facebook, sasa hivi inaitwa X lakini zamani ilikuwa ikifahamika kama Twitter, yenye jina la Bodi ya Mikopo Tanzania. Ndugu wanahabari, baada ya kusema hayo, napenda nichukue fursa hii kuwashukuru sana na
Sasa kwanza labda nijibu swali lililoulizwa kuhusiana na upatikanaji wa mikopo.
Kama ambavyo miongozo yetu huwa tunaitoa, kuna vigezo mbalimbali ambavyo vinatumika ili mtu kuweza kupata mkopo. Na vigezo hivi vinaisaidia bodi ya mikopo kuweza kutoa mikopo kwa wanafunzi wenye uhitaji zaidi ukilinganisha na wanafunzi wengine. Na kwa sababu hiyo kunaweza kukatokea baadhi ya wanafunzi wasipate mikopo ambao sio kwamba hawapati mikopo kwa sababu bodi ya mikopo haijataka kuwapa mikopo, lakini kwa sababu ya uchambuzi wetu tunauona kwamba watu hao wana uwezo wa kujigharamia, na hivyo mikopo inaelekezwa kwa wanafunzi wenye uhitaji zaidi. Hata hivyo, utoaji wa mikopo mwanafunzi anavyokuwa chuoni akiwa ameshafanikiwa sasa kupata mkopo huwa unatolewa kwa kuzingatia kalenda ya masomo ya chuo. Na kalenda za masomo za vyuo zinatofautiana, sio vyuo vyote vinafungua kwa wakati mmoja au vinafunga kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sisi huwa tunatumia kalenda za vyuo kujua ni wakati gani ambapo tunatakiwa kufanya disbursement, kwa maana ya kupeleka malipo kwa wanafunzi. Lakini zaidi ya hapo pia kwa wanafunzi ambao wanaendelea na masomo, huwa pia kuna kigezo cha kuhakikisha kwamba mwanafunzi amefaulu kuendelea mwaka mwingine wa masomo. Na hii ni kwa sababu hatutaki kutoa pesa kwa watu ambao hawapo vyuoni. Kama ambavyo mnafahamu, kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikawafanya wanafunzi wasiwepo chuoni. Anaweza kuwa ameahirisha mwaka, au wengine wanaumwa, hawapo vyuoni, au kwa sababu mbalimbali ambazo zinawafanya wasiwepo chuoni. Kuwa kuna taratibu za kiutawala kati yetu na uongozi wa chuo katika kuthibitisha kwamba ule mwanafunzi yupo chuoni, na baada ya hapo ndio kwa tunapeleka malipo. Lakini pia niwajulishe ndugu waandishi wa habari kwamba bodi ya mikopo imefanya mageuzi makubwa hata katika utoaji wa mikopo, kwa sababu ukiachilia miaka ya nyuma ambapo tulikuwa tunatoa mikopo kwa njia za manyo, ambapo unapeleka pesa kwenye chuo na unahitaji wanafunzi wa saini kwenye makaratasi pale chuoni, jambo ambalo lilikuwa linachukua muda mrefu. Sasa hivi tunatumia mfumo wa kidijitali katika kutoa mikopo, yaani mobile applications, ambazo tunaweza kutoa pesa kutoka bodi ya mikopo kwenda kwenye mabenki na kisha kwenda kwa wanafunzi kwa wakati, jambo ambalo kwa kiasi kikubwa limepunguza changamoto ambazo zilikuwepo ambazo zilikuwa zinasababishwa na utaratibu wa nyuma ambao tulikuwa tunautumia. Baada ya kusema hayo, labda nijikite kwenye muktadha wa leo kwamba ni maombi yetu kwamba mtufikishie taarifa hizi kwa wazazi, kwa wanafunzi, lakini pia walezi, kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi ambao kwa sababu moja au nyingine wanajikuta wanashindwa kukidhi masharti ya kupata mkopo kwa sababu wanakosea katika ujazaji wa fomu. Kwa hiyo ni vizuri sana kusisitiza kwamba wazazi na walezi na wanafunzi wazisome fomu na kuzielewa, na pale ambapo labda hawajazielewa basi watumie call center yetu kuweza kuomba ufafanuzi au kutembelea ofisi zetu ambazo ziko katika mikoa mbalimbali za kikanda ili waweze kupata msaada. Lakini la mwisho ambalo nalo ni la muhimu ni kwamba japokuwa tumesema ujazaji wa fomu unachukua sio chini ya dakika 40 kwa mtu kumaliza, lakini ni muhimu wanafunzi wasisubiri mpaka wakati wa deadline ndio waweze kuanza zoezi hili, kwani kuna nyaraka ambazo zinatakiwa kuambatanishwa na baadhi ya nyaraka zinaweza zikamchukua mtu muda kuzipata. Kwa hiyo ni vizuri waweze kusoma, kujua nyaraka zinazohitajika ili waweze kuziandaa na waweze kuomba hiyo mikopo kwa wakati.